Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa uzima na afya njema. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya walimu wetu wote na wachungaji wote ambao wanatuongoza kukua kiroho. Ombi langu kwa Mungu atusaidie, atupe neema, tuzidi kunyenyekea chini ya mikono yao na atupe badiliko la ndani tunavyosoma neno la Mungu kwa ajili yetu na watoto wetu na kizazi chetu kinachokuja. Sasa nimemaliza kuposti utangulizi wa vitabu vyote, ndio maana nimekaa kimya kwa muda. Na kinachoendelea saa hizi nitakuwa na posti baadhi ya vitu ambavyo navipata, tunavipokea kwa mwalimu. Inakuwaga ni via voice fupi. Kwa hiyo nitakuwa nasikiliza voice fupi alafu naandika na share ili na nyie muwe mnapata kitu. Lakini kama utataka kuingia kwenye group pia unaweza uka comment nikakupa link ukaingia. Karibu sana. Leo nina kaujumbe kidogo mwalimu alikuwa amekasema. Wezi wa zaka ndio wahamasishaji wa zaka. Mungu atusaidie hali tulionayo kiroho. Nafikiri tuiache Biblia. Kama ukiamua kuielewa Biblia, ielewe, lakini vitu vinavyoitwa madhehebu yetu ina vitu vizuri pia imetusaidia, ila ina vitu vingi vimefinyangwa. Tumia kusoma kwako Biblia kutoka kwenye finyango ili uwasaidie na wengine walio kwenye haya madhehebu yetu. Itikadi zinatuchelewesha. Nawapa faida. Mimi kwa miaka mingi ambayo nimetumika, nimepita huku na kule, sijisifii lakini pia najisifia na hisi nimeona vitu vingi na nimejifunza vingi. Kama unampenda Mungu, mtafute Mungu, elewa kila agano lina namna yake ya kufanya. Sasa kuna michezo tumejitengenezea na niwaambie tu, sidhani kama kuna dhehebu lolote linaloweza kukupeleka mbinguni. Baki kwenye dhehebu lako, mtafute Mungu kibinafsi, halafu usiwe na fujo kwenye dhehebu lako. Kile kilicho kwenye dhehebu lako ambalo kimesingiziwa maandiko, kifanye kwa kuwa dhehebu lina shida ya kitu fulani, lakini usiamini hicho kitu kitakupeleka mbinguni. Huo ni ushauri wangu, mwenye sikio na asikie. Jamani, huu ni ujumbe tu umetoka kwa mwalimu. Mimi umenibariki, kwa hiyo naamini na wewe pia utakubariki. Hii ilikuwa kwa ajili ya mambo ya zaka, vile wachungaji wetu wanavyotuambia kwamba ukitoa zaka utabarikiwa. Haya mambo yameendelea kuwepo. Kwa hiyo tusome Biblia, tusinyosheane vidole pia. Kama wamekosea basi sisi tujifunze.